Mtoto mdogo ambaye hana hatia. Mambo ambayo umeniambia kupitia kinywa cha mke wangu yatimie siku ya leo. Nabii wako na ufata, nasi tutakuinua. Imani ya mamake mweke huru. Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Bwana asifiwe. Kwa majina mmeyasikia, huyu ambaye nimesimama naye mbele yangu ndio ubavu wangu. Mbarikiwe.
Asante. Huyo ni mke wangu. Napoona kanguo kameng'ara hivi ni kazi yake. Bwana asifiwe. Hata ikichafuka ichafuke ichafuke, ninatoa natupa kwa bafu, nikirudi kuvaa naona ni kana kwamba tena natoa kwa fundi. Haleluya. Ninampenda, anajaribu kunitia moyo, nasema anataka tuinuke katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba Mungu atatenda yaliyo yake. Nafasi ya Mungu ni ya Mungu. Wakati saa inafika inatendeka. Bwana asifiwe. Nataka tu baba uniruhusu nilete watu wawili waseme shukran, kisha baadaye tutaingia kwa kipindi kingine. Nitamwalika Maureen, utakuja useme shukran kwa wageni. Baadaye tena nitamleta Mama Esther, ako ndani hapa. Mama kanisa, Maureen simama. Kuja, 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 kuja. Kuja.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na nashukuru Mungu kwa maana nimefurahi kiwango kikubwa kwa sababu tumefunguliwa madhabahu yetu. Baba, nakushukuru. Asante kusikia mwito wetu. Asante tena sana. Nawashukuru wote. Na tuzidi kuinuana, tuzidi kujengana kiroho, tupanuke zaidi, tufike mbali. Na washauri mama wenzangu, hata ukiangalia katika Biblia waliomfuata Yesu sana ni wamama. Bwana asifiwe. Tuige hivyo, tukiiga tutasonga mbali zaidi. Na mbariki.
Amen. Mama Esther akiwa mbali, najua anashughulika na Bwana Tumbo. Nitamleta Juliet pia, atatoa shukrani kwa wageni wetu na kwa mtume wetu. Amen. Amen.
Madhabahu ya Bwana ambayo imebeba mtume, wavasia wote wawili, viongozi ambao wamekuja siku ya leo, washirika. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Juliet Roda Nambiro, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi nashukuru kanisa la Jordan, umbali limenitoa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi huwa sitaki kupretend, nasema tu kweli. Bwana asifiwe. Mi kanisa la Jordan limenitoa mbali sana. Saizi ningekuwa kipofu, ningekuwa nimekufa, kwetu hatungekuwa na mtu. Bwana asifiwe. Mimi namalizia nikisema hivi, nataka maombi. Jana nilienda shuleni Emalindi Girls, orientation ya mtoto. Kutoka nje kupokea simu, kurudi kwa kiti nikapata kila kitu imeenda pamoja na kibeti. Nilibaki na simu ndogo kabambe kwa mkono. Bwana asifiwe. Lakini sikufa moyo. Hii si kawaida yangu, wenye wananijua, lakini nimehakikisha nimekuja kanisa. Bwana asifiwe. Mimi kwa hakika watu wananipenda. Nikatumia kabambe kupigia watu simu, wakanitumia pesa zikafika almost 2000 shillings. Bwana asifiwe. Nikawaambia mimi niko hapa Emalindi Girls, lakini kila kitu imeenda. Kweli nikafika Mumias ndio nyumbani, nikafika pale nikaambia kanisani tuko na wageni na niko hivi. Wakaniambia usife moyo, kama we ni mzima wacha kila kitu iende. Bwana asifiwe. Papa na kushukuru. My brother mwenye alikuwa ameshikwa alitoka, vile unajua wewe ndio uliomba, akatoka Kitui baada ya kukaa kwa sel miezi 3, alitoka akakuja.
Amekaa nje, amepata kazi ingine. Nashukuru Mungu alikuwa nyumbani on Saturday. Bwana asifiwe. Mimi kwa hakika watu wa Jordan huwa naringa kwa sababu ya hili kanisa. Cause ningekuwa nimekufa. Kitendo chenye kilitendeka jana, kama ningekuwa sijaokoka singefika Matungu. Lakini niliipa ujasiri nikasema pesa si kitu, simu ya touch si kitu. Bwana asifiwe. Hata saa hizi nimepigiwa simu niende tena nichukue simu ya touch. Bwana asifiwe. Sasa nikitoka hapa, dada, as you proceed with the lunch, mimi naenda kuchukua simu kwa sababu nimezoea. Bwana asifiwe. Mimi sina mengi, daddy, niko tu na request moja namalizia. Namalizia. Daddy kindly, mimi nakuita papa, that's the way I'm used to. Kanisa la Mayoni, tumeshukuru wewe kuja hapa siku ya leo. Cause tulikuwa na hamu sana na wewe. Umefanya jambo mzuri kuja kufungua hili kanisa. At least tuko na breakthrough. That's what we need here. Bwana asifiwe. Last time uli promise lakini tulielewa tu ulikuwa na matanga. Pia mimi na apologize kwa siku tukuja matanga. Yvonne, my immediate neighbor, alikufa, we are burying the same day. Bwana asifiwe. Sitaki kuongea mengi, ni hayo tu na mbarikiwe. Asanteni.
Amen. Siku ya Bwana. Unaweza panga kama mwanadamu, naye Mungu anapanga siku yake. Nimemwona mama kanisa hapa nje. Karibu sana, nimekuona. Hayuko? Amepita. Amen. So nataka tuingie kwa kitengo kingine. Chairman Karani na Maureen. Hiyo mnyama mtamleta.